Yaani majeraha ni makubwa, maana wamempiga kila mahali, yani wamemkatakata na panga, wamemvunja, yani nahisi wamemvunja huku mbavu na hapa kichwani wamempiga na usoni.
Jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya kijana Emmanuel Pasco mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Olasiti mkoani Arusha, ambaye alifariki dunia Aprili 20 mwaka 2026 baada ya kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Ikumbuke kuwa taarifa mbalimbali zilitolewa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kifo cha kijana huyo, ambapo pia mdogo wa marehemu ambapo alieleza jinsi alivyochukuliwa nyumbani majira ya usiku na kwenda kupigwa, jambo lililopelekea kifo chake.
Kwa majina naitwa Brina. Huyo aliyefariki ni mdogo wangu ambaye ndo ananifuata mimi, anaitwa Ima. Ilikuwa ni jana usiku mida ya saa 5, kuna watu walikuja hapa nyumbani, wakaja walifungua geti wenyewe, wakaingia mpaka huku ndani, wakaingia kwenye chumba chake kule, maana wanakijua, wakamgongea. Alivyotoka wakamchukua. Sasa sisi tulivyosikia hivyo, ndo mama akatoka nje akaambia, mnampeleka wapi? Akaambia ngoja mama, sisi tunawafundisha tu hawa adabu, usitufate. Ndo wakawa wanaondoka naye huku wanampiga. Bibi akawafuata hadi kule barabarani, akaambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Mbona mnamuua? Wakawa wanamtishia na bibi kumpiga, wakamwambia rudi nyumbani, maana na wewe tutakupiga. Ndo bibi akapiga magoti pale chini, akaambia kama mnamuua muweni tu, ila msimpeleke mbali, mwacheni hapa. Ndo akamwambia nyanyuka, ondoka. Sasa hawezi kutembea, akawa anajiburuta chini. Wakamwambia tutaki maigizo, wakarudia tena kumpiga, wakampiga, wakamzamisha kwenye maji machafu. Ndo bibi akamwambia mwacheni basi, hii inatosha. Ndo bibi akamchukua akamleta mpaka nyumbani, hawezi kutembea wala chochote tena. Tumekuja hapa nyumbani, yani wamempiga kila mahali, wamemkatakata na mapanga huku mgongoni, wamemvunja, wamempiga tumboni, usoni, kichwani hapa.
Wakati wanampiga walikuwa wakimtuhumu kwamba amefanya nini?
Yaani wao wanachosema kwa sababu sio wa kwanza kumpiga. Kuna vijana wameshapigwa mtaa, vijana ni wengi sana. Wameshapigwa wengine, yani sasa hivi wengine wamelala. Na hapo walivyokuja huku chumbani kwake waliwakuta watatu, kwa walienda kuwapiga wawili, huyo mmoja alikimbia. Wanachosema eti kwamba wanasafisha mtaa, ndio wanavyosema wao. Walikuwa wengine wamevaa maski ila wanajulikana, maana walishakuja tena mapema tu kumtafuta. Walikuja na vijana wengine.
Okay, huyo ndugu yako anaitwa nani na huwa anafanya kazi gani?
Anaitwa Ima.
Ima nani?
Ima Pascal.
Anafanya kazi gani?
Waga ni saidia fundi. Walikuwa kama 10. Walivyokuja hawajataka hata kuongea cha kujitambulisha. Bibi akauliza, nyinyi mmekuja hapa mna kibali gani? Wakasema wamewasiliana na balozi wa mtaa. Sasa bibi akachukua simu kumpigia balozi wa mtaa kupokea. Yaani majeraha ni makubwa, maana wamempiga kila mahali, yani wamemkatakata na panga, wamemvunja, yani nahisi wamemvunja huku mbavu na hapa kichwani wamempiga na usoni.
Tumeona pale kuna geti, waliruka kwenye geti au walivunja, waliingiaje?
Waliingiza mkono wakafungua pale wenyewe.
Geti.
Yaani sisi tumekuja huku maana alikuwa anatapika anajitapikia hawezi. Tukawa ndo tunasubiri sasa ile kutoa taarifa kwa ndugu. Si tunajua mtu kalala, kumbe amekufa.
Naomba nini sasa serikali?
Mi kwa kweli wangechukua tu sheria ya kumpeleka hata kituo cha polisi basi ili julikane, wangempeleka hata magereza. Wamekuja wamesacha, hawajamkuta na exhibit yote kwamba ameiba. Zaidi wamechukua tu panga la kukatia ng'ombe majani ndo lilikuwa pale. Mi naomba tu serikali waangalie tu, maana wako vijana wengi waliolala sasa hivi huko ndani waliokuwa nao wamepigwa, wanasema wanasafisha mji. Sasa wanasafishaje mtaa kwa staili hiyo?